Elders from Garissa, led by the Sultan of Abudwak clan, have today endorsed the incumbent Garissa Governor Ali Korane to run for a second term as a governor.
Abudwak, Council of Elders yake ambayo mimi ni in charge yao, tumekubali Ali a remain governorship.
Leo kuchukua fursa hii kushukuru jamii yangu ya Abudwak kwa kunitambua na kunichagua na kuamua ya kwamba mimi niwe kiongozi wao kwa election ya 2022 ya governorship ya Garissa County.
The event that was held at King Palace brought together elders from across the other seven sub-clans in Garissa in a bid of uniting and not splitting their votes.
Ali ni governor ya Garissa, candidate yetu sisi. Wale wengine yote tutazungumza nyuma, bado tunaendelea mazungumzo hiyo. Ndio.
This is in line with the growing trends of negotiated democracy in the process of nominating aspirants who are contesting for different political seats that's majorly practiced in northeastern region.
Wengi ambao wanajaribu kutafuta hii kiti, lakini nina hakika tukiwa na support ya hao wote ambao wamefika hapa leo, tutafaulu pamoja, na mimi nitaunganisha Garissa yote, watu wote ni watu wetu. Hii ni county ambaye iko na kabila 44 ya Kenya yote.
Speaking at his residence, the Sultan said going forward the council will meet with other candidates who were not picked so as to bring unity amongst them and guarantee victory come August 2022.
Nitawaona Aulihan, Abdallah, all community ya Garissa nitawaeleza kama wanayo objection au wanayo maneno fulani watanieleza. Hiyo atakuja mbele ya Council of Elders tena, tarudishwa, tutazungumza juu ya maneno because tunataka secure, tunataka amani. Hatuwezi kufanya decision yetu peke yake, ndio ni lazima hata Mkikuyu ambaye yuko hapa Mkamba apate hiyo maneno.
Jamal Muhammad Adan, Alpha TV, Garissa County.